Naam, kama bado hujasubscribe na ukumbusho usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa Tiba za Asili TZ. Naam, leo kwa mara nyingine tena naleta darasa kwa mmea wa mgomba, na imani mmea mgomba watu wengi sana wanaufahamu. Huu ni ukumbusho juu ya darasa hili, na imani watu wengi washawahi kuliona hususan katika mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook. Kama ushawahi kuliona, basi darasa hili unabidi usilidharau, unabidi ulifanyie kazi, maana watu wengi sana wameleta mrejesho wa 100% juu ya darasa hili. Kwa wewe ambaye ushawahi kulipata kwa dokta yoyote, basi unaweza usilifuatilie ila ukatumia kama ulivyoelekezwa. Na kama ambaye hujawahi kupata darasa kama hili basi unaweza ukalifuatilia na ukatumia kama vilivyo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yakawa mazuri. Naam, tupate faida kadhaa ya mmea huu wa mgomba, hususan tukianza na zile faida ambazo watu wameleta mrejesho kwa wingi zaidi wa 100%. Naam, faida namba moja ambayo ni kubwa zaidi ambayo watu wameleta mrejesho takribani wa 100% ni mmea wa mgomba ni tiba mujarabu sana au ni dawa mujarabu sana ya kurudisha heshima ya ndoa. Maana yake ni nguvu za kiume ndio tunazozizungumzia hapa. Naam, kwa upande huu watu ndio walileta mrejesho zaidi na zaidi. Naam, na imani tatizo la nguvu za kiume sasa hivi limekuwa ni janga. Wanaume wengi ukipata moja basi chali kurudia mpaka siku mbili au mpaka ipite nusu saa, ndio inakuwa kama hivyo. Na wengi wametembea sehemu kadha wa kadha na mafanikio bado, hata ule unafuu anakuwa hawayapati. Sasa wengi wa aina hiyo umewasaidia mmea huu ambao ni wa mgomba kabisa na kurudi katika hali yako ya uzima kabisa. Hapa katika tatizo la nguvu naomba nifafanue zaidi na nitoe na matumizi. Katika tatizo la nguvu inategemea na jinsi mtu ulivyoathirika, kwa sababu kuna wengine ambaye wameathirika zaidi hata kusimama inakuwa haiwezi kabisa. Yote ni matatizo ya nguvu, maana yake hata kufanya kabisa anakuwa hawezi. Na kuna wengine ambao wanaweza kupata moja kurudia tena inakuwa mtihani. Hayo yote ni matatizo ya nguvu. Hususan utakuta mtu miaka ya nyuma hata 10 utakuta alikopo anafanya fresh kabisa, hata 3 utakuta anaenda, lakini sasa hivi utakuta hata ile moja kulipata inakuwa ni mtihani. Kuna wasomi wanasema tatizo hili linahusiana na mambo ya stress. Maana yake masuala ya saikolojia ni stress, inasababisha stress. Napofahamu mimi tatizo hili kwamba stress labda kwa siku moja mtu ndio anakuwa na mawazo. Lakini sasa unakuta mtu saa nyingine miaka ya nyuma huko miaka yote 10 ulikuwa unamtoka fresh. Sasa utashangaa sasa hivi ana mwaka hata wa pili ambaye hata moja yani hapati. Au mwingine anapata moja tu chali. Hiyo sio stress. Hilo ni tatizo kama tatizo na inabidi litibiwe, kwa sababu matatizo yapo na hiyo stress na sio kitu ambacho cha miaka miwili au mwezi nzima kila siku ukitaka kujaribu wapi. Hayo inakuwa ni matatizo tu kama matatizo na inabidi yatibiwe. Na matatizo haya yanakuwa na sababu zake, ikiwemo sababu namba moja ya tatizo hili ni nyeto, kujichua kwa namna yoyote ile. Ukikithiri sana inakuwa unapelekea tatizo hili. Kwa hiyo wengi mno chanzo cha tatizo hili inakuwa ni nyeto kipindi tupo shuleni na kadhalika, na wengi sana tumepitia humu katika nyeto, japo wengine watakataa, lakini wapo ambao wasiopitia, hatuwezi tukakataa. Pia vile vile sababu nyingine ya tatizo hili ni vyakula pia, vyakula vyetu vya kisasa, mafuta mafuta, chemicals, makuku wa kizungu haya, mayai yasiokuwa na jogoo, pia ukikithiri sana kula mara kwa mara upelekea tatizo hili. Pia na vile vile kwa tatizo ambalo la muda mfupi la siku mbili tatu, ngili na vile vile anasababisha, ila sio daily. Sasa ngili kwa sababu ana muda wake, utakuta anakuja anaondoka pale anavyokuja tatizo hili, naye unakuwa na tatizo kama hili moja chali au unashindwa kabisa. Ngili ni dalili zake na kuani anashika sehemu za siri chini ya kitovu, kuvimba korodani, hizo ni dalili ambazo za ngili. Faida nyingine vile vile, sababu nyingine ya tatizo hili ni ushirikina. Matatizo haya mimi ndo mengi na kujaga kuyategua, na wengi wanahangaika kwa wataalamu hadi 20, anakwambia Tanga wapi wapi wapi, mimi nishakwenda, lakini tatizo bado lipo. Tatizo hilo kutibika kwake, ukipewa dawa linakuwa litibiki, kwa sababu ule ni uchawi unakuwa unazuia.
Na uchawi wenyewe unakuwa ni wa ilizi, yani zinakuwa ni ilizi kama unavyoiona ilizi ya, yani ndani mule inakuwa ni nailoni, nje ndio inashonewa na kile kitambaa, ndio inakuwa kama hivyo. Kwa hiyo zingine inakuwa vya za mawe mawe, kama mawe kabisa, kudondosha chini jiwe, yani vile ndio vinavyosababisha. Kwa hiyo vile ndio unakuwa unatupiwa. Mwingine utakuta vinatembea chini ya kitovu, utakuta pana umauma muungulumo, sehemu za asili utakuta vinatembea tembea. Hata kama ukisikia vitu ambavyo vinatembea tembea mwilini, basi ndio ilizi ambazo ndio zinatembea mwilini. Kwa hiyo kutibika kwake manake mpaka zitolewe. Kishatolewa ndo unachukua dawa unatumia na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Lakini kama tatizo lako ambavyo vile ilizi hazijakuathiri sana, mfano zimekuingia leo, umekaa siku tatu ambazo kama unazitoa unaweza usitumie hata dawa, ukalakala tu matunda matunda tu hivi na mambo yakawa safi, ikarudi kama zamani. Haya, twende katika matumizi. Japo naweza nikawachosha sana, lakini ndio hivyo, sina budi. Katika matumizi hapa utachimba kwanza mizizi yake. Katika shina kuna mizizi, mizizi yake hiyo utaichimba, utaikatakata, utaiosha vizuri, utatumia kuchemsha. Utatumia kuchemsha. Ukishachemsha, ikishachemka ikibadilika rangi, utaipua chini. Utaiacha kidogo, ikishapoa utatia kwenye kikombe chako, utakunywa. Ukadiriaji wa maji hapa, namaliza maswali yote, hata kama atakuwepo maswali kwenu ya mawili matatu. Unaweza ukajaza maji kikombe cha glasi ile kubwa ile, ikishachemka na baki nusu, manake shinda, alafu ndo utakunywa. Ila sasa kama una ule muda wa kusema kuchemsha mara kwa mara, basi wewe unatakiwa ujaze maji, mfano chupa nusu lita, ikishachemka itabaki yatapungua kidogo, yani kishatoka rangi tu unaipua, unaweka pembeni, unajaza katika chupa yako, utatumia kunywa. Ujazo hata nusu wa kikombe cha kahawa au glasi kubwa nusu yake. Pia yote ni mambo mazuri na mafanikio au matokeo utayaona ya 100%. Kwa wewe mwenye tatizo la muda mfupi, kwa wewe mwenye tatizo la muda mfupi unaweza ukatumia kwa muda siku 7 dawa hii, kwa sababu hii yani katika dawa hizi zote ambazo zinafanya kazi kwa 100% ambayo inaenda moja kwa moja katika utendaji wa kazi, hii hapa naye ipo. Achana sijui na mikwila, lakini hii naye vile vile naye ipo. Kwa hiyo ukiona mpaka umetumia hii na mambo bado, basi tena hapo uende katika njia zingine. Kama afu ndo kama hujapata mafanikio kabisa, yani ile hata ule ufadhali hujapata, basi hapo inawezekana hata likawa tatizo hata la Uswahili. Maana sio bure, kwa sababu dawa hizi, dawa kama hii watu wengi sana hata mimi ninavyowatumia mikoani na sehemu zingine zingine, yani inakuwa inapiga moja kwa moja. Ya unaweza ukatumia siku 3 imo, siku 7 imo, inategemea na bahati yako na mwili wako ulivyo. Twende faida namba 2 ya mmea huu wa mgomba ni utibu chango la uzazi. Kwa kina mama wenye tatizo hilo la chango la uzazi, basi tumia kuchimba mizizi yake hiyo, chemsha, kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Hapo natoka faida namba 3, utibu tumbo. Katika tatizo la tumbo vile vile chimba mizizi yake hiyo, utatumia ioshe kwanza, ichemshe, kunywa. Ukadiriaji wa maji ni ule ule tu kama awali uko uliponisikiliza, basi ndio inakuwa hivyo na mambo yanakuwa safi. Faida namba 4 ni tiba ya ngiri. Kwa kina baba wenye tatizo la ngiri, basi mkomeshe ngiri kwa kutumia dawa hiyo ambayo ni mujarabu kabisa. Chimba mizizi yake ioshe, kama nilivyoeleza huko awali, ndio hivyo hivyo utatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 na mambo yatakuwa mazuri. Faida nyingine tena namba 5 ni tiba ya hedhi isiyoeleweka. Kama hedhi yako wewe mwanamama haieleweki, basi cha kufanya ni chimba tu hiyo mizizi yake, chemsha, kunywa kwa muda wa siku 7 na mambo yatakuwa freshi. Faida namba 6 ni tiba ya mwanamke asiyeona siku zake kabisa. Kuna mwingine ambaye yeye siku zake kabisa hazioni, achana na wale siku zake ambazo hazieleweki zinakuja muda wote wote tu. Sasa mwingine ndo apati siku zake kabisa na kwa hazioni. Pia naye vile vile chimba mizizi ya mmea huo, tumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, utaleta mrejesho. Yaani kama masiala, unaweza kuona kama masiala, lakini watu wengi wananasuka. Yaani kwa kutizama video tu kama hizi, utakuwa mtu ana shida zake na ananasuka, utakuta namwambia yani ndio hivyo, yani watu yani wananasuka. Naam, pia kamba hizo za mgomba, kamba za mgomba na embani watu wengi wanazifahamu kamba za mgomba. Yani ukizichukua, ukizichuma hizo, ukizifunga mafundo 7, alafu ukishazifunga mafundo 7 unazitia mfukoni, Basi inakupa ujasiri, unakuwa unaenda sehemu yoyote kwa kujiamini, basi hata wachawi wanakuwa hawakuoni, hususan hata zile safari za usiku kama unataka kwenda, basi wewe safari hizo inakuwa hazikuletei tabu yeyote. Na hizi ndio faida ambazo watu wengi wameleta mrejesho, lakini kuna faida ya mwisho ambayo vile vile watu wameleta mrejesho, lakini zaidi wanazidi kuleta mrejesho. Majani yake ya mgomba ambayo ni haya, haya ndo majani ambayo ya mgomba hayo. Kama unavyoona ukiyachemsha kunywa inapandisha CD4. Majani hayo ya mgomba. Hizo ndo watu ambazo wameleta mirejesho na mirejesho nazidi kupokea kutokea sehemu mbalimbali katika mitandao ya kijamii Facebook. Lakini vile vile kuna faida ambazo vile vile zinafanya kazi ukitumia unaweza leo au kesho au baada ya siku mbili ukapata mrejesho pia wa 100% kama una matatizo hayo. Na vile vile kwa wale wenye matatizo ya meno, basi watakuwa uchimbe mizizi ya mgomba. Ukishachimba mizizi ya mgomba, ioshe vizuri, chemsha, afu tia na chumvi ya mawe. Ukishatia na chumvi ya mawe, basi wale wenye matatizo ya meno, sijui meno kuuma, sijui kufanyaje, basi wewe matatizo yote ya meno tumia kusukutua tu. Sukutua tu. Yaani fanya hivyo kusukutua, tumia kwa muda kama siku 3. Utashangaa mambo yanakuwa mazuri kabisa, kwa sababu dawa hii ya mmea huu wa mgomba inakuwa haicheleweshi, inaleta majibu papo hapo. Kwa hiyo wewe tumia na utaleta matokeo ya 100%. Naam, pia vile vile mizizi ya mgomba unatakiwa uitwange. Ukishaitwanga unaichuja. Ukishaichuja au unaweza ukaitumia kuichemsha, yote nakubalika. Unaweza ukatwanga au unatumia kuichemsha. Ukishachemsha unaandaa maji yako katika ndoo yako ya kuoga, yale maji uliochemsha unatia mule. Pia vile vile katika uchemshaji unaweza ukachutia na chumvi ya mawe kidogo, au unaweza chumvi ya mawe ukatia mule mule katika ndoo yako ya chooni, ukaiacha kidogo inalumbuka, unaenda kuoga kwa lengo la kusafisha mwili, kung'arisha nyota, kuonekana, kupendwa, kuthaminiwa, kukubalika, kukiziwa haja na mambo yakawa freshi kabisa. Ila unatakiwa uoge kwa manuizo husika, usiogeoge tu. Na manuizo na uzuri zaidi unaweza ukatia nje, kwa sababu kule chooni tena unaweza ukatia hela ni kimoyomoyo, lakini hata nje unaweza ukatia kwa ukaomba, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, unaweza ukashangaa umeoga leo, mambo kesho hiyo mara mambo yako yanaanza kufunguka funguka. Kama una kazi zako huko zilikopo za nani nani, basi unashangaa mambo yanakuwa safi. Kama una madeni ambayo unadai, unashangaa sasa mambo yanakuwa yanaenda vizuri. Na mimea ya mgomba hiyo pia vile vile ndo wanaoitumia wachawi katika kuficha ambayo ni misukule. Unashangaa mtu kama ameichukua, alafu watu wanakuwa wanalizana lizana, wanalialia, kumbe aliyolala pale aliyekufa, nyinyi mkienda kumfunua mnamuona ni mtu, kumbe hule ni mgomba. Yule mtu mwenyewe utakuta wamemficha msukule, na msukule huyo wanaficha, wanaenda kumficha kwenye migomba, ndio kama hivyo. Na pale vivyo kama na macho makali utakuta ilo nani alofukufa pale, alofunikwa pale, ni utakuta ni mgomba. Lakini ukienda kuangalia kwa macho yako mawili ya kawaida, ukifunua basi unakuta ni mtu ambaye amekufa. Ndiyo mambo kama haya, hata Freemasonry wanakuwa wanatumia mbinu hizi za kishetani. Naam, pia vile vile ukilala katika migomba, sehemu ambazo zenye migomba kwa nia hususan, yani kwa nia, unatia nia, unalala kwenye migomba, basi wabaya au wachawi hawakuoni, hawatokuona kabisa. Na mmea wa mgomba una faida nyingi, pia vile vile ni kinga ya nyumba, ukitaka wachawi wasikudhuru. Pia vile vile mmea huu hutumika katika maeneo hayo. Pia vile vile shamba, wachawi wasidhuru mazao yako. Pia vile vile mmea huu hutumika vile vile na hawatoweza kuchukua na mazao yako wala kuyadhuru kwa lengo la kuyaharibu. Pia toto lake la ndizi kama hilo unavyoliona, ili ambalo linalo ili jekundu jekundu unavyoliona hapa mwishoni, ambalo linafanya kupakatika pakatika, linakuwa linadondoka, linapakatika pakatika, ndio hili ndio nalita toto la ndizi kama unavyoliona hapo. Sasa utomvu wake wa toto la ndizi utibu mtoto wa jicho. Kwa wale wenye tatizo hilo la mtoto wa jicho, Basi cha kufanya anatakiwa mtu huyo ule utomvu wake ndio anatakiwa adondoshee katika hilo jicho ambalo lenye mtoto. Atafanya hivyo moja mara mbili kwa muda wa siku 3 na mambo yatakuwa mazuri zaidi na utaleta mrejesho wa 100%, japo katika kipengele hiki watu hawakuleta mrejesho bado, lakini na imani watu wataleta mirejesho zaidi. Mmea wa mgomba mna mambo mengi. Pia vile vile kama unataka kumhamisha mtu, kumsafirisha kabisa katika hilo eneo, yani asiwepo, aende sehemu yani za mbali huko, yani unamhamisha kabisa katika iko kijiji. Pia vile vile wanakuwa wanatumia na inakuwa inawezekana, unakuwa unamhamisha kabisa na mambo yanakuwa mazuri, lakini huko sio kuzuri sana, ni upande ule ambao wana mashetani. Lakini vile vile kama wenye nia ya kutaka kufanya hivyo wanafanya na utakuta wanafanikiwa. Ndio kama hivyo. Naam. Na madrasa yapo mengi sana, na ili usiweze kupitwa na darasa lolote, basi cha kufanya unatakiwa usubscribe kwa kuligusa hilo neno jekundu chini ya video lililoandikwa subscribe. Lakini yale madrasa ambayo kama nimefundisha kipindi cha nyuma, hususan YouTube, kama nilifundisha katika kipindi cha nyuma ambao watu wakileta mirejesho mingi mingi, basi pia nitalirudia darasa hilo kwa kutaja zile kazi au faida au magonjwa ambayo watu wamenasuka. Hasa hivi kidogo chaneli inakuwa kuwa na watu wataenjoy zaidi na kupata vilivyo bora. Kwa hiyo wewe kama kuna video yoyote ambayo uliwahi kuiona na ilikuletea mrejesho, basi unaweza vivyo ukaweka maoni yako hapo chini, pia tukairudia video hiyo kwa hivyo vipengele ambavyo vimeleta mafanikio, lengo watu ambao hawajawahi kuiona video hiyo na wao waweze kupata faida zaidi na zaidi. Naam, nakukumbusha unaweza ukashare video hii, ukalike, ukacomment. Asante sana kwa wewe uliyenifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii. Asante sana.